Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na mwanadada WOLPER ameweza pia kuguswa sana na video ya Hamisa Mobetto akilia mbele ya watoto wake. Video ya Hamisa Mobetto akimwaga machozi mbele ya watoto wake, ambapo Mange Kimambi, kwa mujibu wake Mange Kimambi anasema Hamisa Mobetto analia kutokana na Dylan, wazazi wake walimkataa. Baba yake, sio wazazi wake, baba yake alimkataa na mtoto akakua mpaka amefikia hapo kwa nguvu za mama peke yake. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba Hamisa analia kwamba Dylan ne amepata baba, ne anaenda kupata mtu ambaye atakuwa anamuita baba. Unaona bwana, so huko ni kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba Hamisa analia kutokana na kwamba Dylan sasa na yeye anaenda kupata mtu wa kumuita baba. Sasa WOLPER pia amekuja naye kupost hapa hiyo video ya Hamisa akiwa analia kweli kweli mbele ya watoto wake, na WOLPER tu akaja akasema, jamani, kuna mambo mengine ni madogo lakini yanaweza akakutoa machozi kwa kuyaona. Kuna mambo mengine ni madogo sana ila yanaweza akakutoa machozi tu kwa kuyaona. Kiukweli I'm so happy for you Hamisa, na ninajua Mungu anajua nini amepanga kwa kila mtu. Usilie mwaya, usilie mwaya mdogo wangu, haijalishi au sijui unalia nini, lakini jua tu sisi wanawake tunapitia mengi magumu, mateso na kunyanyasika kihisia, lakini mwisho wa siku ndiyo yanatujenga mno na kutupa nguvu zaidi. Nimekuwa emotional kiukweli, maana nimewaza mengi niliyoyapitia na kuona uchungu. Aise, Mungu awadumishe kwenye safari yenu na aibariki ndoa yenu mwaya. Kila la heri. Alafu akamtagi hapa Hamisa Mobetto. So huyo ni mwanadada WOLPER. Ameweza pia kutia neno kuhusiana na hiyo video ya Hamisa akiwa analia, akiwa analia mbele ya watoto wake. Sasa kwamba huyu dada kwa nini mnamchukiaga watu baadhi, alafu hajawahi kumwongelea mtu, huaga na maisha yake tu. Nipeni sababu kuu tatu kwa nini mnamchukia. Huyu akaja akasema wivu tu anamuonea, hanaga muda hata wa kuwajibu. Kwa sababu kwamba huyu ni mtoto wa pekee, ana miujiza na baraka ndani yake, ana nguvu nyingi sana. Sasa wacha wamchukie, Mungu yupo anampandisha, hakuna wa kumshusha. Anasema huyu watamuona hivyo hivyo kila siku, maana hana ubaya na mtu, hajibugu mtu, hatukanagi mtu, hasemi mtu vibaya. Anasema kwamba yeye waga anaishi katika ulimwengu wake mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba umeelewa vizuri kweli, kwamba amelelewa vizuri kweli na mama yake, na kiukweli huyu binti hata umtie masink hajibu. Anasema kwamba harudishi, na ndio maana Mungu anampandisha sana na ana nyota nzuri sana. Yakasema kwamba binti yake ndo ameniumiza zaidi. Akamwangalia sana mama yake kwa huruma na akaenda kumkumbatia. Anasema mama usilie. Yakasema pia kwamba imagine kuna wanaume wawili walimzalisha na hawakumuoa, lakini leo Aziz Ki anaficha aibu yake na kumuoa kwa upendo. Na huyo binti ni mtu aliye kwamba na huyu binti ni mtu aliyeitaka ndoa muda mrefu sana. Mungu awalinde na amfanye Mobetto kutulia, maana Aziz Ki anampenda sana. Hatimaye Dylan ni Bwana Mungu kampa baba. Huu mwaka ni kulia machozi ya furaha tu. Mabinti ambao hawajaolewa, kwamba mabinti ambao hatujaolewa na sisi wakati wetu ukifika, na sisi wakati wetu utafika, sema amin. Hii video kama ni single mother kama single mother imeniliza sana ise, kupata mtu akuite mke lakini achukue jukumu la kuwa baba aise, Aziz Ki Mungu amtunze aise. Yakasa kwamba huyu dada walimsema wakamtukana mpaka yani angekuwa wa kukata tamaa basi angeshajiuaga kitambo sana. Huyu akaja akasema hii dunia anayoingia ina kila aina ya vitu, ina furaha, Ina karaa, ina maudhi, gubu na mengine mengi sana. Lakini ukimweka Mungu mbele au ukamkabidhi awe mlinzi wako wa maisha yako, anasema kwamba hawatapungukiwa na chochote daima. All in all, anawatakia ndoa njema. Ameweza sana, mashallah, so happy for this girl. Huyu akasema kwamba lazima waachane tu, ndoa chawi hawa. Jamani, chuchu zinaniwasha mno, ni Zania Zuchu. Kasa kwamba yani dada, unaonaje kwamba yani dada unaona jana kwamba unaona jana umefurahi sana kuolewa, huenda unajua changamoto za kulea watoto bila baba. Mungu akubariki sana, maana inaonekana maneno yako yanatoka katika ndani ya moyo wako na sio ya kinafiki. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa. Unasumbuliwa na tatizo la uzazi, karibu sana tukuhudumia. Okay. Tumefurahi sana, kupendwa ni raha sana. Tunamkaribisha kwenye hili chama Tamba Hamisa. Kijana wa watu alikuwa anatulingishia mapaji yake, ila ulivo pita nayo. Anasema hata akikunja bukta inapwaya. Yakasa pia kwamba sawa, sawa, ila mke wa Mwijaku leo atalala sebleni, maana Jaku Boy lazima korome usiku mzima. Yakasa kwamba mkaribishe kweli, maana huku ni no maigizo, ni real life na hadi kwelikweli. Aziz Ki mpila utawale na mke achukue. Anasema kwamba wenye nchi yetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania 2 Burkina Faso 0, mchezo bado haujaanza. Akafata pesa tu hapo, hakuna chochote alichokifata. Zikiisha pesa kwa Aziz Ki anakimbiwa huyo.